Mambo ni ati mambo ni ati mambo ni mnasema tuendelee. Mimi nataka niwahakikishie ile siasa ya zamani ya kubagua watu wa Northern Kenya, mimi nimesema hiyo siasa tutamalizana nayo. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi, tumesema haitaendelea Kenya tena. We are going to develop every part of the Republic of Kenya equally. Nyie mnanielewa? Ndio sababu hapa Garissa tunajenga barabara. Hapa Garissa tunajenga affordable housing, tunajenga markets, tunajenga hostels. Hapa Garissa tunajenga runway mpya ya airport. We are building an airport, a new airport terminal here and a new airport runway. We are spending 550 million to make sure that people can fly to Garissa. We shorten the trips that coming to Garissa. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa. Niko na naibu wangu anaitwa Profesa. Ati anaitwa nani? Fireman. Haya, wacha nimkaribishe Fireman na wasalimie.
Wako ambao umetuwezesha katika hii Garissa University tuwe na miundo msingi ambayo inaendelea. Nishukuru Safaricom Foundation, through your leadership they have come on board also to support infrastructure development for Garissa University. Mr. President, as you've pointed out, what you're doing in our education sector is the greatest gift you can do to our young people. And as somebody who has been a university professor before, I am proud of what is happening to support our universities, to support our students, build our country and build our future based on investing in young people. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Ati mnasemaje mambo ya rais? Ati mmesema mambo ya rais? Mmesema mambo ya rais? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni mbwekse si mbwekse?
Bas, mumesikia hiyo maneno ya hostels hapa imeanza. And I have given them exactly April next year because we want to transform Garissa University. Nyinyi mko tayari na hiyo maneno? Ni President ya Union. Huyu haya, wacha huyu mwingine akuje. So nyinyi ndio wadosi wa kusema hapa.
To see our president here. We are very much thankful for what he has done. The Safaricom block is already ongoing, and we have seen that there's affordable housing here again.
Hostels.
Hostels, yeah. So we are very much thankful for that. And comrades power, two term. Tunasemaje? Two term. Tukikula lunch tutafurahi sana.
Sasa wewe bwana Prezo, sasa wewe huku kwenu, kwani wageni ndio wanaulizwa lunch ama nyinyi?
Yes. Yes. Ina depend nani ndo ako na karatasi. Ina depend na mwenye ako na karatasi mingi, pesa. Cheo, mtu ambaye ako na cheo.
Mtu ako na karatasi mingi.
Yes, cheo. Pesa, money. Yes.
So mnasema niweke mawe?
Yeah. Two term.
Lakini hata
Comrades, a short man is not a boy. Comrades, comrades. Na juu Mheshimiwa Rais ameangalia akaona nyinyi mnainama sana, si ndio? Mnainama, mnainama. Rais mnainama ni kwenda chini ili lunch, lakini umeweka mawe, mambo itakuwa sawa. Comrades power, comrades power. Tutaendelea kupangana na Mheshimiwa Rais mpaka pia sisi tufike pale mahali. Sawa sawa, asanteni sana.
Haya, haya, tumekubaliana. Mawe iko, msijali, hata kokoto iko pia na simiti, ama namna gani? So niko na hawa viongozi wengine wote, sisi ni ndugu moja, sisi ni jeshi moja. Hawa ni watu wa Safaricom. Huyu mrembo, kuja hapa we mrembo. Huyu mrembo ndio anasimamia hii kazi ya Safaricom. Mnamuonaje? Lakini mjichunge sana. Naelewana? Mpigie makofi, yeye ndiye ametusaidia kupanga hii maneno. Na chairperson wa Safaricom yuko hapa, anaitwa Esther Koimet, yeye ndio chairperson wa Safaricom Foundation. Mpigie makofi. Si mnaona ni wamama? They say what a man can do. Warembo hapo, a woman can do better, eh? Si mnaona vile wanafanya better? Bas hata na nyinyi mjikaze. Hapo mbele mambo itakuwa better. Sawa? Bas, otherwise nasema asante sana, tunawapenda sana, Mungu awabariki. Thank you very much. God bless.